Mahmumil qalbi saduqil lisan. Bwana Mtume akasema aliye bora katika watu ni yule ambaye anaitwa mahmumul qalb, mwenye ulimi wa ukweli, anayezungumza ukweli. Masahaba akamwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, saduqul lisan, msema kweli tunamjua ni nani? Fama mahmumul qalb, huyu ambaye anaitwa mahmumul qalbi ni mtu gani? Faqala alayhi salatu wassalam, attaqiyu annaqiyu la ithma fihi wala baghya wala ghilla wala hasad. Mahmumul qalbi ni mtu ambaye mcha Mungu, mwenye moyo safi, si mtenda madhambi, hana roho mbaya, hana kifundo, hana husda juu ya Waislamu wenzake. Hakika usafi wa nguo zetu uwe ni funzo katika kuzisafisha nyoyo zetu. Tupendane, tuhurumiane, tujaliane kama ambavyo tumekutana pamoja, tumekusanywa na bendera la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, kadhalika nyoyo zetu ziwe ni kitu kimoja. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufunza kwamba ibada ya sala ni miongoni mwa ibada ambazo zinafanya nyoyo za Waislamu kuwa kitu kimoja. Wakati anawanyoosha Waislamu katika safu kabla ya kuanza swala, alikuwa anawaambia istau wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum, simameni sawa sawa wala msiachane na kutofautiana katika kusimama. Hakika mkitofautiana dhahiri, nyoyo zenu vile vile zitatofautiana. Hakika muonekano wetu umependeza, lakini lahama wal aula salamatul qalbi, lakini cha aula zaidi na kilicho muhimu ni kuzitakasa nyoyo zetu zikawa nyoyo safi zinazopendeza na kumeremeta kushinda kupendeza na kumeremeta kwa mavazi yetu na nyuso zetu.
MahaasinTV, pata kujua wema wa Uislamu.